Juu mi ni mtu mature, nime grown up. Nataka dem mwenye ako serious, asikuwe na mtoi, akuwe na miaka 20, 21 hapo, isipite hapo. Na mtu mwenye ako serious, mtu mwenye ako na anajua maisha ni kumaanisha nini. Sitaki mtu player. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laban Kefa.
Kefa, umetoka wapi?
Nimetoka Nairobi, Githurai 44.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kakamega.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 24 years.
Mbona ulini inbox?
Nili inbox juu niko single na tafuta dem mwenye ako serious, mwenye tunaweza sukuma naye maisha. Yeah.
Upo single.
Okay, enough.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu wa power maze, alinbox ako single. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua chape na story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laban Kefa.
Unaitwa Laban Kefa. Kefa, umetoka wapi?
Nimetoka Nairobi, Githurai 44.
Wewe ni msee wa Githurai 44. Ehe, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kakamega.
Wewe ni msee wa Ingo? Side gani Kakamega?
Kakamega side za Malindi.
Malindi?
Malindi.
Malindi.
Khwisero constituency.
Oh, iko Khwisero. Oh, Malindi, unajua ukisema Malindi, Malindi ni Mombasa. Eh? Mambo Malindi, Mombasa hizo ziko pwani. Eh? Wasee wa pwani mwambaje? Sasa unasema Malindi iko Khwisero, tuseme tu Khwisero. Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 24 years.
Uko na 24 years. So Kefa, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
Nili inbox juu niko single na tafuta dem mwenye ako serious, mwenye tunaweza sukuma naye maisha. Yeah.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for like 7 months.
7 months. Mwanaume bana, 7 months hujaona kamtu hapo Githu?
Wako but sitadanganya. Najua mwanaume obvious lazima ujitume. But ilifika mahali tu unafika mahali unapata umelose hope kwa mapenzi sababu mule mwenye unapata haiko serious, ni mtu player unaona. So inabidi una move on na maisha yako. Yeah.
So Kefa, do you have maybe a kid?
Sina mtoi mimi.
Hauna mtoi? Githurai unafanyanga nini?
Approximately mi ni engineer by professional. Bado ni mi ni plumber. Yeah.
We ni engineer, engineer Kefa. Engineer unadili na nini?
Sana sana deal na manyumba, bado nafanya plumbing. Yeah.
Ehe, guys, maze tuko hapa na engineer. Sasa Kefa, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu asi repeat the same same mistake.
Actually yule mwenye nilikuwa naye last time ndio tuachane, alikuwa player. So siwezi taka mtu mwenye anakuja kucheza na heart yangu. Nataka msee mwenye ako serious, tusettle naye maisha. Yeah.
So alikuwa player maybe kiaje?
Alikuwa mtu mwenye hatosheki, unaona. Uko naye saa hizi akitoka hivyo, anapata msee mwingine huko nje, anapatiana namba. Yeah.
So ile atosheki na wewe, ako na wewe saa hii kidogo kidogo mkipiga akipiga kona ana nini mwingine. So ulimpata ama kulikuwaje?
Actually nilipata text kwa simu yake, but sikushindania sana. Na sikukimbilia. Unaona juu mimi ni mtu mature, nime grown up. So nikaamua tu kwanza nifanye upelelezi wangu, nikakuja nikampata red handed. Yeah.
So ulimpatanga na mtu red handed?
Yeah.
Ilikuwa lini maybe?
Ni kitu tuseme like tuseme one year ago. Last year.
Alikuwa wa wapi?
Alikuwa Machakos. Yeah.
Mkamba. Watu wangu wa Ukambani. Teko se inamaanishanga nini? Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka dem mwenye ako serious, asikuwe na mtoi, akuwe na miaka 20, 21 hapo, isipite hapo. Na mtu mwenye ako serious, mtu mwenye ako na anajua maisha ni kumaanisha nini. Sitaki mtu player. Yeah.
Unataka 21 20 to 21 akuwa ameshajua maisha ni nini?
Anajua mwenye anajua akiingia kwa ndoa anajua maisha ni kumaanisha nini. Sitaki mtu player mwenye anakuja kucheza na heart yangu. Yeah.
Hiyo tu, hakuna kitu ingine.
Na akuwe mtu mwenye anajua Mungu, juu mimi napenda church, mimi ni msee wa church, unaona? Yeah. Na akuwe mtu respectful, honest na dem mwenye anaweza jituma, ukimfungulia hata kama ni business anaweza manage. Yeah.
Guys, maze, mnasikia venye Kefa anasema. Kama uko hapo nje, unataka ni connect na Kefa, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sana maze, nimeona Kefa ameweza ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Mi ni kitu yenye naweza ambia tu wasee, ukiona dem unapata ako naye ako na serious na wewe, usimcheze, kaa na huyo msee juu sisi tunatafuta mapenzi huku nje na ni ngumu sana, unaona? Kaa na huyo dem, stick naye umshughulikie. Hivyo tu ndio naweza waambia. Yeah.
Kupata mtu stick na yeye, si ndio? Haya, tunasemanga hivi, a message to your ex.
Mi ex mahali penye ako namwambia tu maisha mazuri aendelee, but hiyo tabia yenye alikuwa nayo arekebishe. Yeah.
Unamwombea maisha yaendelee, lakini hiyo tabia arekebishe. Guys maze, unasikia venye Keva anasema, kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching, tunawapenda.